Moto unazidi kuwaka ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa chama hicho kwenye nafasi ya uwenyekiti taifa wa chama hicho. Vuguvugu linazidi kuwa kubwa na zito sana, huku mambo makubwa yakizidi kuibuka kila kukicha kuelekea uchaguzi wa nafasi ya uwenyekiti taifa wa chama hicho. Watu wengi sana wanazungumza na wanatoa maoni yao, kila mmoja anazungumza la kwake. Lakini katika meza yetu ya habari muda huu tunaye Peter Msigwa ambaye awali alikuwa ni kada na kiongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kwa sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Peter Msigwa katika kipindi hiki cha uchaguzi ndani ya chama hicho cha Chadema na vuguvugu kubwa na zito, yeye anaendelea kumkaa kooni Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa sasa bado wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia vile vile kwenye meza yetu ya habari tunaye Mange Kimambi ambaye yeye ameibuka na kuingilia kati, huku akiibua mambo makubwa na mazito sana na akionyesha bado kumkaa kooni Freeman Aikaeli Mbowe katika mchakato wa uchaguzi ambao unafanyika kwa sasa ndani ya chama cha Chadema, na tangu Mbowe alipotangaza ya kwamba atagombea tena kwa mara nyingine uwenyekiti ndani ya chama hicho. Lakini pia Mange Kimambi ameibua mambo makubwa na mazito kufuatia kauli ya Freeman Aikaeli Mbowe aliposema ya kwamba ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka au kukukataa. Sasa moja kwa moja hebu tujikite katika kuangazia habari hii kwa undani zaidi, huku tukianza na Peter Msigwa ambaye kwa sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo unatazama hapa kwenye screen yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona picha ya katuni ambayo picha hii ameiposti Peter Msigwa kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ambapo picha hii ya katuni inamuonesha Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo, lakini pia kushoto inamuonesha Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anakwenda tena kugombea uwenyekiti taifa kwa chama cha Chadema, ambaye amehudumu kwa zaidi ya miaka 20 ndani ya chama hicho. Na kisha Peter Msigwa baada ya kuposti picha hiyo ya katuni hii ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Nkurunziza kweli somo ni gumu. Nkurunziza kweli somo gumu. Katika picha hii ya katuni utaona upande wa kulia Zitto Zuberi Kabwe akiwa amevalia jezi ya ACT Wazalendo akiwa ameshikilia fimbo, anamuonesha sasa Freeman Aikaeli Mbowe upande wa kushoto pale kwenye ubao kwamba jinsi ya kustaafu uwenyekiti, huku picha hii ya upande wa kushoto ambao inamuonesha Freeman Aikaeli Mbowe kwa njia ya katuni ikiwa imeangalia kwa pembeni hivi, huku ikionyesha kuzungumza maneno kimoyomoyo kwamba somo gumu hili jamani. Hiki ndicho ambacho amekifanya Peter Msigwa. Lakini pia Peter Msigwa anaendelea kwa kusema Mbowe anaona hiyo ni fadhila kuwa Lissu alikaa kwenye nyumba aliyopaswa kukaa yeye, kwa hata kwa akili ya mtoto wa darasa la kwanza Bwana Lissu angeshindwa kuwa na nyumba ya kuishi Dodoma jamani. Kwa sisi wakina Msigwa tuliishije miaka yote 10 pale Dodoma? Huyu mzee ameishiwa pumzi. Peter Msigwa ameyazungumza hayo ikiwa ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza hadharani na kusema ya kwamba nyumba aliposhambuliwa Lissu Dodoma ni ya kwangu, na kwamba Mbowe alimpa Tundu Antipas Lissu nyumba pale Dodoma aishi. Lakini pia vile vile Peter Msigwa anaendelea kwa kusema haya yote anayazungumza kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Anaendelea kwa kusema Kuna dhana inajengwa kuwa Mbowe aliwajenga Tundu Antipas Lissu, Peter Msigwa na Godbless Lema. Ukweli ni kwamba kisiasa pamoja na taaluma yake ya uwakili, Tundu Antipas Lissu alifuatwa na Mbowe akitokea NCCR Mageuzi, Msigwa akitokea TLP mwaka 2005 alipata kura 8,000, mgombea wa Chadema alipata kura 2,000, ndipo alifuatwa na Mbowe akiwa ametayarishwa kiuongozi. Lema alifuatwa na Mbowe akitokea TLP na mwaka 2005 alipata kura 42,000. Ukweli ni kwamba Lema alishinda ubunge. Mbowe aliona potential zetu akatushawishi tuingie Chadema. Mbowe hakuwahi kuwa mentor wetu wala hajawahi kutupa training yoyote ya leadership. Alitukuta tukiwa vizuri. Alivyoanza kukataa ushauri wetu na kukataa kukosolewa, akaanza kutuweka pembeni, akazungukwa na akina Boni, Ntobi, Maranja, Yeriko Nyerere na the likes, ndiyo kinamkuta sasa. Nadhani jana mmeshuhudia watu wanaomzunguka kwenye kipindi cha Chifu Odemba walivyotia aibu. Hayo ameyazungumza Peter Msigwa akionyesha bado anaendelea kumkaa kooni mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe katika uchaguzi huu unaokwenda kufanyika ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku za hivi karibuni. Lakini pia kwa upande wake Mange Kimambi, yeye amezungumza yafuatayo, ikiwa ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza na kusema ya kwamba ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka au kukukataa. Mange anasema, namnukuu hapa, labda yafanyike maandamano ya amani ya kumuomba mzee wetu akae pembeni, labda ndiyo atatuelewa. Ila who would have thought kuwa Chadema itakuja kuuliwa na Mbowe mwenyewe? In all seriousness, naomba kuuliza, haya itokee Mbowe kashinda huo uwenyekiti hivi, baada ya hapo yawezekana kabisa yeye na Chadema wakakosa aibu na wakajaribu kudai katiba mpya tena, au CCM watakapogomea ukomo wa urais kwa gia ya kwamba watu bado wanaitaka CCM, kweli Mbowe na Chadema watakosa uso wa haya na kusema kuwa CCM inakosea? Seriously, nawaza sana watakuwa na hoja gani hawa watu baada ya hapa. Mtazamaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri katika siku hii ya leo. Ni habari ambayo tumeichakata nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Ni matumaini yangu ya kwamba umepata wasaa wa kusikiliza na kutazama kile ambacho amekizungumza na kukifanya Peter Msigwa kwa Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia umepata nafasi ya kutazama na kumsikiliza Mange Kimambi, mwanaharakati wa mambo mbalimbali, naye pia akizungumza na kuonesha kumkaa kooni bado Freeman Aikaeli Mbowe. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.